Kwanza kwa sababu wewe ni saitani. Saa hii nasema hivyo kabla ifungwe hiyo TikTok, kwa sababu nyinyi wapuzi mnaweza funga. Wamuchomba, acha nikuite saitani kwa sababu wewe utaikani kusema TikTok ifungwe. Kwani TikTok ni yako? Hiyo ndio raha yetu bwana. Hebu imagine tukikaa bila TikTok tutakaaje? Eh? Sasa fungeni hiyo TikTok, tutaingia Facebook. Kuna pahali wanaweza fungia. By the way, hata TikTok sio ya Kenya, si ndio? Si ni ya majuu. Nyinyi watu wa majuu msikubali hiyo kitu ifungwe. Anything, hata mfungue hiyo mtandao kabisa. Tuingie tufanye vituko zetu zote huko. Eh? Si hatutakubali hiyo upuzi ati mnapiga social media hapa ndio tusiambiane what is happening kwa ground. Tunatakikana kuingia live mpaka mkibomoa, eh? Unaona sasa Murashi anaingia live na vituko na sarakasi. Then sisi malocals mnataka kutufungia. Kwani nyinyi watu mnatumianga akili gani? Eh? Murashi atoke kwao Russia, akuje hapa apige sarakasi yake tuione. No, sisi vituko yetu kwa nchi yetu, hamtaki tupige vituko yetu. Hiyo upuzi hatutakubali bwana. Sisi tunataka tunafanya sarakasi yetu, na sisi sarakasi yetu ni siasa na ni kuimba one time, one time usiku, mimi nikilala mpaka nikiota ndio anthem yangu, na kutaka tu niko zangu one time, one time huko kwa na muziki inakuja, nikienda kwa choo na kutaka tu niko one time, one time.
Ukienda mechi
We hivyo sasa, we TikTok hamutafunga, msijaribu kufunga hiyo hiyo. Hao watu wakifunga TikTok tunaenda maandamano, na tutaenda maandamano kidogo, na tunaingia live Facebook.
toka ukiwa ndele
Sasa tunaingia Facebook, kuna kitu wanaweza ifanya. By then nilikuwa na research, nikaona Facebook hakuna hiyo upuzi wanaweza fanya. Sasa fungeni hiyo TikTok kani yenyu. Sasa Facebook nao tuiboost sasa.
na Telegram
Na Telegram ni kuenda kukiendaga kama kale ka vieta. Tunaenda kabisa, tuna inject one time movement na opposition. Kasongo, kubali matokeo. Mambo yako ni vula vula kwisha. Sisi utatuweka katika hali ya ile inaitwa ya lukumba lukumba. Hiyo mambo ya kutuweka katika hali ya lukumba lukumba tumekataa. Tumekataa, ni one time. Be ready to go home. Hata hakuna home by the way. Mimi nilisema ni wapi? Shimo la Tewa, shimo la Tewa. Na watu watafungwa. Ule rais anakuja, mimi najua. Watu watafanya nini? Watafungwa. Hata sijui whoever, mimi hata sitaki kujua we ni nani. Kama we ndio umeanza kutoa hiyo mjadala ati mtufungie TikTok, we ni saitan. TikTok sio yako. TikTok sio yako. Hiyo ndio raha yetu. Sasa mimi kwanza nisipoingia TikTok naanza kuumwa na tumbo. Kichwa inauma.
Unashikwa na njaa.
Lazima nione vituko na sarakasi zile zinaendelea kwa hii nchi. Na mimi nifanye tena kwanza. Sasa mnataka kufunga. Saa ile nimeamua hata mimi naingia kwa hiyo TikTok sasa. Hiyo mnafunga ndio mimi nataka sasa.
Kialisha
Mimi sitaki amani mahali. Sasa mimi nataka shida sasa, kwa sababu leo ninaingia hiyo TikTok.
Tumechoshwa na mambo ya uongo. Ati mkinichagua nitaweka sijui barabara pale. Weka kwanza tukuchague. Uko na pesa kufanya campaign. Ati mkinichagua nitapatia bursaries. Kwanza toa pesa yako kwa mfuko, wekelea bursary. Ati mkinichagua nitawekea stima. Toa pesa yako kwa mfuko, weka stima kwanza ndio tufanye uchaguzi. Ndio ukipita ukisikia unataka kwenda kuiba, enda uibe, nitakuuliza. Na kama itakushinda kuja tuambie, mimi nataka munichague niwaibie. Nataka munichague niwakulie mabibi, tutakuchagua. Juu umetuambia ukweli. Saa hii hatufichani. Mambo kuja hapa natumia makanisa ama sivyo uongo, hiyo hatukubali ngo. Jambo la mwisho. Nilisikia jana William Ruto alipitisha ati sheria ati ukimtukana kwa media ati utaenda jela 4 years. Bwana Evangelist William Samoei Ruto, ndugu ya Yesu Kristo bandia, tunangoja bado tolee dictionary tuambie, wewe hutaki kusikia matusi kama hii, tuambie hutaki kusikia mtu akiitwa mwenda wazimu, huyu hana akili, ule mtu ni idol. Kama ni matusi pia weka hapo. Kama pia one time ni matusi, tuambie ni matusi, lakini hiyo one time ndio anthem, hiyo nayo hatuachi ngo. Naweza nikwambie hivi William Ruto bila kuogopa. Tupeleke jela na tuongee because you have freedom of expression. Tunajua hivi kutoka hivi Kamiti kuna mahali kuna customer ko pending. Tutakuwa hapo tayari na pia mjenge jela zikuwe mingi kwa sababu naweza taka pia kuwa mmoja wako hiyo jela. Tupitane hivi ukiingia nitoke.
One time. Si one time. Mimi nauliza hawa watu wanataka kufunga TikTok. Yaani wameona TikTok unafanya kampeni nayo, si ndio? Watu wakifunga TikTok, si ni one time? Si ni one time? Huyo jamaa anataka kufunga TikTok. Siliona akichukua ka selfie akiwa Talanta.
Akituonesha venye talanta iko.
Utaje jina.
Na akapost TikTok. Ingekuwa amefunga angepost wapi? Eh? Wewe jamaa wewe, huyu jamaa wa TikTok bana, wewe mambo wacha bana, mambo yako imeisha.
Kwani unamuogopa? Mtaje jina.
Anajijua. Anatuona.
Mtaje jina.
Iko hivi. Wewe bwana Kasongo, wachana na mambo ya TikTokers tafadhali. TikTok si ati ndio itapiga kura.
Si ya mama yake.
TikTok hakuna mahali itasimama tukipiga kura. Ile kitu iko pale ni kujuana tuko wangapi kama ni Gen Z na watu wenye wako TikTok. Na tukipanga kitu kwa TikTok si lazima ifanyike. Sasa wewe unafikiria ati ukifunga TikTok hatutaleta mambo ingine? Utakuwa umefunga mambo ya mtandao yote?
Hapana.
Si FB iko? Si uanzie na FB basi. Utufungie huko.
Na Telegram.
Na Telegram.
Imo.
Zote, funga zote my friend. Sasa na nataka kukuambia hivi. TikTok kuna vijana wanafanya kazi kupitia TikTok. Na wewe njui serikali yako ina kazi ya kupea vijana, wacha kufunga kazi tafadhali. Si ni ukweli? Tunajua talent za vijana kupitia TikTok. Na hapo ndio tunasupport vijana. Sisi wote tunainuana hapo. Kwa maana hii nchi ni kama ina serikali. Serikali inaishia pale Nairobi. Ukishafika parliament wewe ndio serikali. Si ni ukweli? Sisi tumeanza kama watoto yatima wa Kenya.
Sisi ndio serikali.
Sisi tunajitegemea. Si ni ukweli? Ukienda hospitali hakuna ndawa. Ukienda wapi hakuna kuhudumiwa. Wewe unakimbizana tu na kufunga TikTok.
Au president.
Hadi rais mzima unaweza simama useme unafunga TikTok. Na mimi nakuuliza swali mzuri uliulizwa hapa na RKG. Kwani mtu akiwa kwa sanduku ni kumaanisha amekufa?
Eh? Eh?
Kuwekwa kwa sanduku aturushwe kwa TikTok ni kumaanisha umekufa?
Aleso ni Mkamba.
Kuwekwa ati kuchorwa katuni kumaanisha ni katuni? Ha? Si wewe utabaki tu kuwa Ruto? Si utabaki kuwa ule rais? Si ni ile katuni tu imewekwa pale? Si ati kuwekwa ukiwa katuni wewe umemaanisha wewe hujakuwa rais. Wewe bado wewe ni rais wa one term.
Hata ukiitwa Zakayo.
Hata ukiitwa, hata ukichorwa unamna gani?
Zakayo ni wa Bible.
Acha nikwambie.
Na wewe ni ndugu ya Yesu.
Situpeaneni heshima tafadhali. Si hata kuchokoza.
Tuheshimiane.
Kwa maana sisi tulisha kuchoka. Na ili unjue tucha kuchoka. Saa hii mpaka next year mwezi wa 8 hapo ndio tutakuwa, hata hatutakuwa tukiongopa tu vile unaambia ati usiongee mwenye unapiga kura. Wimbo itakuwa ni one Ni itakuwa nini?
One time. One time.
Na alafu kwani hatutakuwa tukiongopa juu sisi watu tunaenda mstari moja. Hakuna mtu akisema two term. Utasema two term utapitia wapi? Haya, acha nirudi hapa kwa huyu mama anaitwa Wamusomba.
Saitani.
Nataka ku address these morons. They call themselves MPs. Huwezi kuwa ati mmekosa kazi ingine yote. Mnaona ati muende mkadiscuss mambo ya TikTok kwa mbunge. Whereas kuna mambo mingi sana mnaweza address. Ni akili mmekosa ama ni vile mmekoraputiwa mpaka na mind yenu imekosa kitu. Ama ni pesa hamjapewa ya kupitisha miswada ingine. Shame on you.